Jana nilipata fursa ya kuongea na mwanahabari mmoja wa kimataifa ambaye amekuwa akifuatilia kwa karibu taarifa kuhusu ugonjwa wa korona, sio tu Tanzania bali katika nchi mbalimbali za Afrika, hususan zilizopo katika eneo linalofahamika kama la Maziwa Makuu. Lakini kwa siku za hivi karibuni mkazo wake zaidi umekuwa katika kinachoendelea nchini Tanzania, kwa sababu hadi muda huu ni vigumu kuelewa hali ya Tanzania ikoje kwa kufuatilia kile kinachosemwa na serikali ya Tanzania, kwa sababu kinachoendelea katika nchi inapokuja katika masuala ya kimataifa, kauli ya kinachojiri katika nchi inatolewa na serikali husika. Serikali ndio ina wajibu wa kuelezea nini kinachoendelea katika nchi husika. Kwa mfano, ikitokea ajali, taarifa ya serikali itasema watu wangapi wamekufa na si mtu mwingine kuongea vitu kama hivyo. Kwa hiyo katika swala la korona pia mamlaka stahili katika nchi ni serikali ambayo husema idadi ya maambukizi, idadi ya waliofariki kutokana na maambukizi hayo ya korona na idadi ya watu waliopona. Huu ndio utaratibu. Kwa huku nchi za magharibi, takwimu pia inajumuisha idadi ya watu waliopata chanjo, kwa sababu baadhi ya nchi zimeanza kutolewa chanjo kama hapa Uingereza, na mimi ni mmoja wa watu ambao wameshapata dozi ya kwanza ya chanjo. Lakini kwa huko nyumbani kumekuwa na mkanganyiko mkubwa. Kwanza, kwa muda mrefu Rais Magufuli amekuwa kiongozi wa upotoshaji kuhusiana na korona. Ametoa kauli nyingi katika lile wimbi la kwanza la korona ambalo baadaye ilijigamba kwamba Tanzania imeishinda korona, na akawa anafanyia kama mzaha. Lakini hivi karibuni kauli zake japo hazijawa moja kwa moja zimeashiria kuna tatizo, kwa sababu katika moja ya hotuba zake alisema kwamba sijui kuna watu walienda kupata chanjo huko nje wakarudi na korona. Kwa hiyo alichojaribu kujenga picha ni kwamba tatizo hilo limeletwa kutoka nje, japo maelezo ya wataalamu wa afya wanasema kwamba korona haikuwahi kuondoka Tanzania. Kilichofanyika ni kuwaondoa wananchi kwenye focus ya kwa janga hili na kuielekeza kwingineko. Kwa hiyo haikuwepo. Lakini hii pia inayoitesa Tanzania muda huu ni aina nyingine ya korona, sio ile ya mwanzo, na hii ni ya hatari. Ni hiyo aina ya korona inayotokea Afrika ya Kusini. Hii ni ya hatari na inaua haraka. Ndio maana idadi ya vifo inaongezeka, kwa sababu hii ni janga kubwa. Lakini tatizo la korona halipo katika kupata na kufa, kwa sababu kuna watu kama hapa Uingereza ambao walipata korona takriban mwaka uliopita, kwa sababu hapa hasa hatua dhidi ya korona zilianza mwezi Machi mwaka jana, kwa takriban mwaka miezi 12 iliyopita. Kufikia mwezi ujao itakuwa mwaka mzima. Sasa kuna baadhi ya watu waliougua korona katika lile wimbi la kwanza na wamepona, lakini kupona kwenyewe hakumaanishi kwamba miili yao iko sawia. Kwa hiyo hii ni moja ya mambo ambayo serikali yetu hiyo ya Tanzania haitaki kuambia ukweli wa Tanzania kuhusu athari za korona, kwa sababu athari za korona sio kifo tu. Wapo wengi wanaugua korona na kupona, lakini kuna athari za muda mrefu, na hapa Uingereza na nchi kadhaa za huku magharibi zinashuhudia athari za ugonjwa huu katika baada ya kuugua, yani baada ya kutoka hospitali. Kama mtu alikuwa amelazwa ametoka hospitali salama, lakini kuna watu wana matatizo ya mapafu, wana matatizo ya moyo, matatizo ya akili na vitu vingine kadha wa kadha. Kwa sababu ikumbukwe kwamba elimu dhidi ya ugonjwa huu bado ni ndogo, kwa sababu ni ugonjwa mpya. Kwa hiyo huku wanahangaika kuudhibiti, lakini pia wanahangaika kuusoma na kuuelewa. Lakini lengo la makala hii sio kuongelea hayo niliyosema. Lengo la makala hii ni kutoa taarifa nilizozipokea na ambazo nimezifanyia kazi na kuthibitisha kwamba taarifa hizo zinadai kuwa viongozi kadhaa wa serikali ya Tanzania wamepatiwa chanjo ya korona, na chanjo hiyo ililetwa na kiongozi mmoja wa nchi fulani ambaye alikuja Tanzania, na hii ndiyo sababu inayompa jeuri Magufuli kupita huku na kule kuwaaminisha watu kwamba hawana korona, kwa sababu hii haihitaji kuhisi kwamba labda hii ni kitu tu kimetengenezwa. Hapana. Kwa wanaofuatilia vizuri matukio ya Tanzania watakuwa wanakumbuka ile awamu ya kwanza ya korona kilichotokea. Rais Magufuli baada ya kutangazwa kwamba kuna korona alienda kujificha kijijini kwake Chato. Akakaa kule takriban miezi mitatu. Akawa anaongea kuwahadaa watu kwamba sijui korona imeshindwa ime nini, wakati yeye mwenyewe kajificha. Sasa unaweza kujiuliza, hivi mtu huyu ambaye korona ile ya kwanza ambayo haikuwa tishio sana ilimfanya ajifiche miezi mitatu, kwa nini hii ambayo inaua takriban kila siku tunasikia taarifa fulani kafa, fulani kafa, lakini huyu mtu ana jeuri ya kupita mitaani kukusanya watu kwa sababu anaisambaza korona kwa hii mikutano yake. Kiongozi makini anayejali kuhusu uhai wa watu hawezi kuzurura ovyo kuwakusanya watu wahudhurie mikutano yake wakati anajua kuna tatizo. Lakini ni mbinafsi kwa sababu ameshapatiwa chanjo. Na Magufuli na watendaji kadhaa wa serikali wameshapatiwa chanjo. Lakini kibaya zaidi, licha yeye kupatiwa chanjo, anapita huko mitaani na kuwaambia watu kwamba sisi hatuna mpango wa chanjo, hatuhitaki chanjo, endeleeni kutumia nyungu. Kama anaweza kutumia nyungu, kwa nini wao wametumia chanjo? Kwa nini kiongozi adanganye kwa vile tu anajua kwamba tatizo hilo haliwezi kumkumba? Kwa mazingira sasa hivi ya nchi nyingi za Afrika na sio za Afrika, nchi nyingi za dunia tatu, ni vigumu kuipata hii chanjo. Hata kwa huku nchi za magharibi sio kitu rahisi kupata chanjo. Inategemea na umuhimu wako au kundi ulilopo katika jamii ndio unaweza kupata chanjo. Sasa kwa nchi kadhaa, watu ambao wanapata chanjo wengine ni kutokana na nafasi zao katika jamii, kwa maana ya kwamba pengine wanatumia madaraka yao, na hili linatokea katika baadhi ya nchi za Afrika ikiwemo Tanzania. Kwa hiyo taarifa zinasema kwamba kuna shehena ya madawa ya chanjo ililetwa ambayo walipatiwa baadhi ya watu muhimu katika serikali, na hii ndio imewapa jeuri. Mnaona kwamba kikao cha bunge kinaendelea, watu wanafanya dhihaka kuhusu swala la uwepo wa korona, na vile vile wanaongea maneno yasiyopendeza kuhusu swala la chanjo dhidi ya maradhi haya. Lakini hii inapaswa kuamsha macho wa Tanzania, kwa sababu watu wataendelea kufa mpaka lini? Na hawa wanaokufa ni ndugu, hawa wanaokufa ni jamaa, hawa wanaokufa ni marafiki. Rais ambaye anazurura huku na kule kuongea vitu vya ajabu ajabu badala ya kuwafahamisha wananchi, kuonyesha kwamba anawajali kwa sababu wao ndio walimweka madarakani, aidha kihalali au kwa njia zisizokuwa halali, lakini ana wajibu wa kuhakikisha uhai na usalama. Anafanya mzaha kuhusu uhai wa Tanzania. Mimi naweza kusema bila shaka huu ni uuaji, na hiki kinachotokea ni mauaji ya kimbari, mauaji halaiki. Kwamba serikali inayofahamu kwamba kuna maradhi yanaua watu imeamua kujitoa ufahamu, na sio tu kutoongelea swala hili, lakini pia kupita huku na kule na kuwahadaa watu kuhusu njia mbadala za kukabiliana na korona. Na kwa kuwa watu wanaiamini serikali kutokana na sababu mbalimbali, wanafuata. Sasa kama mtu anakupa ushauri kwamba hii ni tiba wakati ni sumu na inakuua, huyu mtu ni muuaji, kwa sababu amekushawishi wewe ujiue. Na kama serikali inazembea katika kuwahamasisha wananchi kuhusiana na swala la korona na inafanya jitihada za kuwakatisha tamaa wale wanaojaribu kusambaza ujumbe kwamba kuna korona na korona inaua, basi serikali hii inahusika na zoezi la kuua watu. Haya ni mauaji ya kimbari. Nimeshuhudia juzi kiongozi mmoja wa chuo kikuu Huria alitoa wito kuhusu wanafunzi wa chuo hicho kuchukua tahadhari. Amelazimishwa kwamba aombe samahani, aombe radhi. Sasa huu ni upuuzi, ni ujinga. Lakini kwa kifupi, naomba ujumbe huu umfikie kila anayehusika kwamba jeuri ya Magufuli na watendaji wake kuhusiana na hatua stahili zinazotakiwa kuchukuliwa dhidi ya korona inachangiwa na ukweli kwamba yeye alipo tayari ana kinga ya korona, ana kinga kwa sababu amepewa chanjo na viongozi kadhaa. Kwa hiyo hiyo ndio hali halisi. Huu ni usaliti wa daraja la kwanza. Sijui Watanzania wataupokeaje, sijui watachukua hatua gani, lakini mimi nimetimiza wajibu wangu wa kizalendo kuwafahamisha ukweli ambao unahifadhiwa. Na sidhani kama ukweli huo utakuwa hadharani, kwa sababu magazeti yanaogopa hata kueleza kuwa korona inaua. Hakuna taarifa magazetini, hakuna hizo online TV zinazoripoti kuhusiana na swala. Ni sisi wengine ndio tumechukua jukumu hili la kueleza nini kinachotokea Tanzania. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba taarifa hizi zitawafumbua watu macho na labda watachukua hatua stahili. Basi nawatakia siku njema, nachukua tahadhari dhidi ya korona. Asanteni na kwaheri.